Qala almuallifun rahimahumullah, wamesema watunzi wa kitabu hichi, Allah warehemu walio hai waliokufa na wahifadhi walio hai, kwa sababu wako ambao wamesimamia kitabu hichi na wako hai, kama yule mufti wa mamlakatu al-arabia as-saudia bado yu hai, naye amehusika na ana mchango katika kitabu hichi na wengineo, Allah wahifadhi. Rabi'an, kitabu cha nne katika kitabu Al-Fiqh al-Muyassar ni kitabu siyam, ni kitabu cha funga. Wayashtamilu ala khamsati abwab, na kinakusanya kitabu hichi juu ya milango mitano. Wayashtamilu, na kinakusanya kitabu hichi cha funga, ala khamsati abwabin, juu ya milango mitano, juu ya milango mitano. Albabu alawwal, mlango wa kwanza, fi muqaddimati siyam, mlango wa kwanza unazungumzia utangulizi, vitangulizi vya funga. Muqaddimatu siyam, mambo ya utangulizi kuhusiana na funga. Muqaddimatu as-siyam. Na kabla sijaingia hapo, ndugu zangu, hapa muallif amesema bab wa yashtamilu ala madha khamsati abwab. Kitabu siyam kimekusanya milango mitano. Kwa hiyo kila mlango unatakiwa usome na ufahamu, na hiyo ni fadlu adhim. Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala anayo maneno mazuri kuhusiana na kujifundisha mlango mmoja tu au miongoni mwa milango ya ilmu. Anasema li an ataallama baban min al-ilm, mimi kujifundisha mlango mmoja tu kutokana na ilmu, fa uallimahu, kisha nikaufundisha kuwafundisha wengine, ahabbu ilayya, jambo hilo linapendeza zaidi kwangu mimi, min an takuna liya dunya kulluha, kuliko kuwa na dunia yote. Min an takuna liya dunya, kuliko mimi kukusanyiwa dunia yote. Allahu akbar. Min an takuna liya dunya kulluha fi sabilillah, kuliko mimi kuitoa dunia yote katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango mmoja tu jamani. Sasa hii milango mitano je? Maana kujifundisha hii milango mitano wewe utakuwa umefanya jambo la maana na bora kuliko kuitoa dunia nzima katika njia ya Allah mara tano. Wa hadha fadl adhim, wa hadha fadlun adhim. Kwa hiyo weka nia ya kutopitwa na mlango hata mmoja biidhnillahi alkarim. طيب، قال سعيد بن المسيب رحمه الله katika التابعين، Sa'id bin Musayyab rahimahullah anasema laysat ibadatu Allah bis-sawmi wala bis-salah, kumwabudu Allah si kwa kufunga na kuswali tu, walakin bilfiqhi fi dinihi, lakini ni kwa kujifundisha katika hiyo dini yake, ni ujifundishe hiyo funga, ujifundishe hiyo swala, ndipo ufunge, ndipo uswali. طيب، ويشتمل على خمسة أبواب, na unakusanya kinakusanya kitabu siyam milango mitano. Albabu alawwal, mlango wa kwanza, fi muqaddimat siyam, ni kuhusiana na mambo ya utangulizi kuhusiana na funga. Wa fihi masail, hajaweka fusul, na ndani yake huu mlango kuna masail. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, taarifu siyam, kueleza maana ya funga, wa bayanu arkani, na kubainisha nguzo zake.
Na kubainisha nguzo zake. Asiyamu fi lugha, funga katika lugha ya Kiarabu, al-imsaku ani shay'i, al-imsaku ani shay'i ni kujizuilia na kitu fulani. Al-imsaku ani shay'i ni kujizuilia na kitu fulani. Hiyo ndio maana ya funga katika lugha ya Kiarabu. Hiyo ndio maana ya funga katika lugha ya Kiarabu, kama alivyosema Maryam, inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimeweka nadhiri kwa ajili ya Arrahman ya kufunga. Kwa kufanya jambo gani? Falan ukallima alyawma insiya, kuanzia leo kamwe sitamsemesha mtu. Aha, kumbe kufunga maana yake ni kujizuilia. Kama utafunga maneno, maana yake umejizuilia na maneno. Kama umefunga kula, maana yake umejizuilia na kula. Kwa hiyo aliposema falan ukallima alyawma insiya, na sama anil kalam, yeye amefunga kutokana na maneno. Kwa hiyo asiyamu fi lugha kama ilivyokuja katika suratu Maryam aya 26, funga katika lugha ya Kiarabu bimaana al-imsak, ina maana ya al-imsaku ani shay, kujizuilia na kitu fulani. Ukisema sumtu anil mashi, maana nimejizuilia na kutembea. Sumtu anil kalami, maana nimejizuilia na kuzungumza. Sumtu anil julusi, nimejizuilia na kula na kukaa. Wahakadha al-imsaku ani shay. Wa fi shar'i, na katika sheria, al-imsaku anil akli, funga maana yake ni kujizuilia na kula, shurbi, na kunywa, wasairi almufattirati, na mambo mengine yenye kufuturisha, ma'a niyati, pamoja na kuweka nia, min tului alfajri as-sadiqi, kuanzia pale inapochomoza alfajiri ya kweli, ila ghurubi shamsi, mpaka jua linapozama. Hiyo ndio taarifu ya funga kwa mujibu wa sheria. Hapa jamani, hatutakii kufafanua kwa sababu muda umetuacha zaidi leo, kwa sababu tumechelewa kidogo kuanza, lakini vile vile kulikuwa na muqaddimat. Basi kesho insha Allah taala nadhani tutakwenda vizuri zaidi. Tutaanzia kutolea maelezo maana ya funga sheria na dalili zake kutokana na Qur'ani, kitabu cha Allah, na sunna za Mtume alayhi wassalam kwa fahamu salaf. Kisha tutakuja kusoma arkan na masaili mengineyo yatakayofuatia. Masail. As-su'alu al-awwal,